Na hii bangi ya kawaida na yenyewe inaanza kupita kwenye mipaka yetu, na ndio maana umeona kwa mwaka 2024 kwa kushirikiana na vyombo vya dola, kushirikiana na taasisi zote zilizoko mipakani, tumeweza sasa kukamata kiasi kikubwa cha dawa hizo ambazo zingeingia nchini. Madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu hizi bangi zinaongeza uhalifu kwa kiasi kikubwa sana. Mia anawehuka, uwezo wa akili yake kufikiri na kufanya matendo kama binadamu yenye busara unapungua. Kwa hiyo ndio maana unakuta vibaka wanaongezeka, wizi, ujambazi, uporaji unaongezeka kutokana na wale wanaovuta bangi hizo, lakini hali ya kiusalama pia inakuwa chini kutokana na wale wanaotumia dawa hizo, na ndio maana serikali imechukua na kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba inadhibiti hilo ili zisiingie mtaani kwa wingi. Kwa hiyo hii operation tunaendelea nayo, na ndio maana tumesema sasa tutaongeza kwa mwaka huu 2025 ushirikiano wa kimataifa, lakini pia kwa kuongeza vifaa vya kisasa zaidi kuweza kubaini hii mitandao na kuwakamata. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanahabari na Watanzania kwamba wauzaji wa dawa za kulevya hawako salama. Cha msingi wajisalimishe, waachane na hiyo biashara, tuje tujenge taifa letu, tuhakikishe kwamba tunalinda afya za Wanatanzania na kujenga uchumi wa nchi yetu. Kulevya tunawapatia matibabu na tumeanza kufanya hiyo kazi, na pia kwa mwaka jana pia tulifanya zoezi moja la kupita baadhi ya shule kuwapima wale wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya, na tulibaini wanafunzi walio wengi wanatumia bangi wale wa kwenye baadhi ya shule, na tumeanza sasa kwa nguvu kubwa, baada ya kupata vifaa vya kisasa, tunaanza sasa kupita kwenye shule ili kutoa elimu kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanaodanganywa kutokana na makundirika wasijiingize tena kwenye dawa za kulevya, tuweze kupunguza hilo tatizo kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo. Kwa hiyo hilo zoezi tumelianza, na wale ambao tumewabaini tunaendelea kuwapa matibabu, lakini pia ushauri na saha kuhusiana na kuachana na hizo dawa za kulevya, lakini baadhi ya wengine wanahudumiwa wakiwa nyumbani kutokana na umri wao mdogo. Lakini pia tumeimarisha kitengo chetu cha ustawi wa jamii na baadhi ya maafisa tumewapeleka kwenye mafunzo. Tutaanzisha programu mpya kwa mwaka huu 2025 wa kuanza kubaini watoto wote walioko kwenye mazingira magumu na uhatarishi wa kuweza kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya ili tuhakikishe kwamba hawajiingizi kwenye dawa hizo, na wale ambao washajiingiza, iko programu mpya tunashirikiana na mataifa mengine kuhakikisha kwamba wale watakuwa wanapatiwa matibabu special, ikiwemo ushauri na sawa, ikiwemo pia tutatengeneza sober house za watoto sababu kule na kuhakikisha kwamba wanajiondoa kwenye huo mzunguko wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hilo tumeliimarisha na vifaa vya kisasa tayari tumeshanunua, na hii programu inaanza mwaka huu 2025. Lakini pia tunaanza ujenzi wa kituo cha rehabilitation center katika makao makuu Dodoma pale. Hicho kituo kitakuwa ni kikubwa, kitakuwa kinakusanya waraibu wote wa dawa za kulevya ambao washapata nafuu, wameshatoka kwenye hizi sober house, mati kliniki na kwenye hizi hospitali mbalimbali tulizozitaja ambao wako zaidi ya 900,000. Tutakuwa tunawapeleka pale, watakuwa wanapata stadi za kazi, lakini baadaye sasa tutawaondoa kwenye mzunguko wa matumizi ya dawa za kulevya ili sasa waendelee kujenga uchumi wetu. Kuhusiana na kesi hatujaziweka hapa, lakini mpaka sasa hivi tunao watuhumiwa wengi ambao tumewapeleka mahakamani. Wale watuhumiwa, miongoni mwa watuhumiwa tuliopeleka wengi wao ni mapapa. Huwezi kumkamata mtu ana kilo 50, ana kilo 200, wale ndio wao walioko kwenye ile orodha yetu, ile database yetu ambayo tunaendelea kuipunguza kadri tunavyoendelea kuipunguza, na baadhi yao tayari washakimbia nchi ya nchi kama nilivyoeleza, na tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunawakamata. Ndio maana tunaongeza ushirikiano wa kimataifa kuhakikisha kwamba hata kama waliokimbilia nje na wao tunachukua hatua za kisheria, na ndio maana umeona pia tumekamata hawa raia wa nje, kukamata raia wa nje 8 wakiwa na jahazi lao ambalo tumelichukua wakiwa na dawa za kulevya hizo tulizozitaja, ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imevunja rekodi chini ya jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan dhidi ya mapambano ya dawa za kulevya nchini. Kuhusiana na takwimu za kuhusiana na idadi ya watu ambao tumewafikisha mahakamani kwa mwaka huu, nitawapa muda si mrefu sasa hivi hapa, nitawapa hiyo takwimu. Kwa hiyo naisubiri hapa. Na vipenyo vyote hivyo ni vingi unavyoviona, zaidi ya 600.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera.
Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.